Kinachoniliza ni ile siku roho yangu inatolewa, wanangu wamenizunguka, familia yangu iko pale, siwezi tena kuzunguka. Malakul mauti amesimama mbele yangu, anaitoa roho yangu. Sijui ya Rabbi, roho yangu itatolewa kwa namna gani? Je, itatolewa kwa wepesi kama zinavyotolewa roho za mawalii wa Mungu na wacha Mungu? Sijui roho yangu itatolewa kwa kuvutwa na kutishwa. Abki li khuruji nafsi, nataka niwaage wanangu, niwaambie neno la mwisho, siwezi. Nataka niwape wasia, siwezi. Abki li khuruji nafsi, abki lidhulmati qabri, kinachoniliza ni giza la kaburini. Je, kaburi yangu itakuwa na mwanga? Je, kaburi yangu itakuwa na nuru? Au kaburi yangu itakuwa giza kwa sababu ya matendo yangu mabaya niliyokuwa ninayafanya duniani? Abki lidhiqi lahadi. Sio hivyo tu, nalia kwa sababu ya ufinyo wa mwanandani wangu. Nitaingizwa kwenye kaburi, kwenye shimo, alafu shimo lina mwanandani. Ya Rabbi, je, mwanandani yule atakuwa mpana au atanifinya au atakuwa finyo kwa sababu ya mahusiano yangu mabaya na mke wangu, kwa sababu ya mahusiano yangu mabaya na familia yangu. Abki lisuali munkarin wa nakirin iyai, nalia kwa sababu ya kuulizwa ni Munkar na Nakir. Munkar atakuja kuniuliza man rabbuka, bwana wako ni nani? Nitashindwa kujibu. Ni nani mtume wako? Nitashindwa kusema. Man imamuka, imamu wako ni nani? Nitashindwa kusema, pamoja na kwamba mtume atakuwa amesimama mbele yangu, imamu amesimama mbele yangu kunisaidia, lakini nitashindwa. Na ndiyo maana tunamwambia maiti, muda si mrefu, sayaatika almalakan, watakujia malaika wawili, almuakkalani au almuwakkalani, waliotumwa. Fala yufzi'ak, wasikufadhaishe. Wala yurawi'ak, sio yaru'ak, rawaa yurawi'u, wala yurawi'ak, wasikuogopeshe. Fa innahuma khalqun min khalqi llahi ta'ala, hao ni viumbe wa Mungu tu. Fa idha sa'alak man rabbuk, jibu, usiwe na wasiwasi. Ni msafara mzito, ni msafara si mepesi. Alimamu Sajjad anasema, kwa nini nisilie? Nalia nikifikiria siku ya kutolewa roho, nalia kwa sababu ya giza la kaburini, nalia kwa sababu ya dhiqi lahadi, nalia kwa sababu ya ufinyo wa mwanandani, nalia kwa sababu ya maswali nitakayoulizwa ni munkarun na nakir, sijui kama nitayajibu kisawasawa. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wetu atupe mwisho mwema. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakapoondoka duniani neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.